Mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, eneo hili linalindwa na mitambo maalum ya kuzuia uchovu na ukosefu wa vibes. Haujachagua violence, umechagua kuruka fensi kutinga amplifiani. Kutana na viwa vijeshi amplifiani, Millard Ayo pamoja na Frida Amani on your radio right now. Ni time ya page number 1 na Vido Vidox. Vido Vidox is in the house.
Yes sir.
Page number 1, baby.
Bana ametamba akasikika kwenye ngoma ya kufungulia, si ndio eh?
Yeah.
Zuchu, Hani. Na jana alikuwepo kwa Stukizi, alikuwa peke yake, alikuwa na tagi lake kubwa, management yake, mabouncer, watu wengi, madansa ambao wote walipata nafasi wakaperform huo wimbo pale Mbezi, na watu wengi sana ambao walikuwa wamejaa, walikuwa wanashangilia sana.
Inasemekana mimi sadly sikupata nafasi ya kwenda, lakini nilipata taarifa, yani kila msanii alikuwa anaingia kwa kuna vijiji, yani
Eh?
kila mtu anakuja na vijiji vyake, yani
Backstage ilikuwa haitoshi.
Okay.
sio msanii mmoja ana watu labda kama 20, vuvu, ukikaa kidogo vuvu, ukikaa kidogo vuvu, na matagi ya hatari. I love it.
Balaa, noma sana.
Yani backstage ilikuwa haitoshi. Kuna muda yani umezungukwa na watu hadi unaanza ukitaka kumjua msanii inabidi umwangalie usoni.
Ah.
Uvaaji, afu unajua pale ni beach. Kwa hiyo makoti ni makubwa, yani vitu ni vingi, rangi rangi ni nyingi.
Watu wamependeza, wamewaka.
Wewe hata Diamond alivyovaa vile, mabodyguard wake mpaka utambue sasa. Bado utofautishe mabodyguard wa Diamond, mabodyguard wa Zuchu, Jux.
Wa Jux, sijui Whozu, sijui nani mtatua Ommy Dimpoz, yule nani yule Abi, jamani, jana kulikuwa kwa pamoto.
Noma sana. Lakini pia walipopandwa kina Young Lunya waliamsha sana. Nimegundua yani generation fulani ndio ilikuwa pale.
Yeah.
Kwa hiyo yani walipopanda ni tamba pande zake noma sana.
Pande zetu pande. Noma.
Nilipiga story na Zuchu na ilikuwa kwa namna hii.
Yeah.
Zuchu,
Hello, poa, mzima.
usiku wa Stukizi unalipi?
Nimefurahi tu kuwa hapa. I can't wait to perform.
Amefanya hit song nyingi, unamwambia nini kwenye muziki wa Bongo Flava?
Aendelee, hicho ni kitu kikubwa. Yeah.
Ngoma yako sasa hivi ina trend sana.
Nafurahi sana.
Hongera sana.
Shukuru sana.
Target, nimeona leo umesema bana Diamond Kazolo Ntuma nimemaliza.
Utani tu, nothing serious. We're just enjoying entertainment. Yeah.
Tegemee nini kwenye hilo?
A lot to come, kusema za ukweli, yeah. Yeah.
Unaambia nini lakini mashabiki zako?
Nawapenda sana, nawapenda sana na waendelee kunisupport. Bila wao hamna kitu, kusema za ukweli.
Stukizi ametengeneza hit song nyingi lakini ndo hizo hizo nyimbo zinasemwa kwamba zimekopiwa na Nigerians na nini. Una comment gani?
Music is an inspiration. Hakuna msanii ambaye anaweza pata idea mwenyewe. Kila mtu anakuwa inspired na mtu ndo anapata mziki. Kwa hiyo it's all inspiration. Hakunaga kitu kama kukopi, ni kuzaa kitu kipya kwenye kila idea inazaa kitu kipya. Yeah.
You can enjoy the night mama.
Thank you so much.
Zuchu huyo. Umemsikia eh? Kila kitu kinakuwa, mtu anakuwa inspired kwa kusikia ndo ana
Anatengeneza chake. Yuko very right.
hamna mambo ya kukopi. Hakuwa yeye peke yake, huyo Stukizi ambaye ndo alikuwa mwenye shughuli naye ilibidi nipige naye story. Amepata mafanikio makubwa kwa sababu mpaka sasa hivi hamna msanii ambaye hajampa hit song, ambaye ni msanii mkubwa hapa Bongo.
Yeah.
Of course. Ali?
Alikiba na nafikiri ni Ali tu ndo hajafanya naye. Ila nilimsikia Ali, nilimhoji pia. Aliwahi kumuongelea vizuri akasema ni mtu ambaye anapenda kazi zake, hana shida, anaweza kufanya kitu naye. Umeona?
Okay.
Yeah.
Sasa katika wale wote ambao amewapa hit song siku ya jana alioalika kwenye event yake na hawakumdharau hata kidogo. Walikuja asilimia, yani hadi wengine ogopa na Aba sijui nani nani, wote sehemu moja.
Yeah.
A-list yote ilikuwepo pale. Kasoro Harmonize na nani huyo? Harmonize, Alikiba hawakuwepo of course. Lakini asilimia kubwa wasanii wengi ambao wamefanya nao kazi walikuwepo. Mafanikio ya kile anajivuniaje, ni kitu kitakuwa endelevu, zilikuwa ni sehemu ya story ambazo nilipiga naye.
Nawapenda sana mashabiki zangu, watu wote wanaosupport muziki, wasanii waliokuja kunisupport, nawapenda sana. I got nothing to tell you more than thank you so much and God bless you.
Umemleta hadi Simba hapa, watu wana
Simba Lion King is here. Juma Jux, Mbosso, Rayvanny, Chino, everybody, yani kuna watu wote hapa. Lava Lava, Zuchu, Whozu, Billnass.
mimi na
Yeah, so mimi na fly kwa sababu familia nzima iko hapa, so tuna enjoy.
Nice. Mimi na swali moja tu. Watu wanaamini huu muziki wao ambao ndio una trend, unafanya vizuri na unatengeneza hit song, ndio watu wanaokosoa, oh mara Diamond kakopi, mara nani kakopi, mara. Unawaambia nini wale wote ambao wanahisi una sample muziki wa Nigeria?
Wewe unaonaje, watu wana enjoy au enjoy?
Wana enjoy mwanangu.
Wana enjoy sana.
Yes.
Basi tuendelee kuenjoy.
Au sio?
Kwa sababu we do this music for the people, hatufanyi kwa ajili ya watu fulani, tunafanya kwa ajili ya watu wengi wa enjoy. Kama watu dunia nzima inakubali mziki fulani, hatuna muda wa kuelezea sana kwa sababu Ngoma zinajieleza zenye mtaani
Unakulipa lakini sio kusikia siku moja.
sana. I'm the most expensive producer in the game right now. So yani unaona watu wenyewe walivyo wengi. Nadhani unajua hiyo yote ni biashara, so watu wategemee mawe mengi. Hii imenipa motivation na kufanya vitu vingi zaidi na zaidi na zaidi.
Hongera mwanangu, unakuwa kwenye trend kuanzia kwenye ile top 3, una nini la kuambia watu wote?
Watu waendelee kusupport. Mimi nawapenda sana na tutaendelea kuweka ngoma za kutrend, tutaendelea kuweka mpaka mwakani. Hatuachi, tunaweka mawe, tunaweka mawe tu. Yeah.
Na wewe siku hizi umeingia kwenye kuimba lakini.
Mimi sio msanii, mimi nikiimba basi jue ni sehemu ya beat, ila mimi sio msanii, mimi ni producer. So kuimba inatokea labda kama vibe, lakini sipendi kuimba kwa sababu napenda kutengeneza beat kuliko kuimba. So ndastick kwenye beat. I'm still a producer, I'm not an artist official.
All the best my G.
One love, one love.
Anaitwa S2 Kids Zombie.
Congratulations to him, I say.
Ametisha. Amesema akiimba ni sehemu ya beat.
Yaani ukimsikia ameimba hiyo ujue ni sehemu ya beat.
Alikuwa na vibe sana.
Tukisikia nimeimba ujue ni sehemu ya beat.
Alafu kauliza watu tunavyokopi watu wanaenjoy au hawaenjoy?
Oh yeah.
Kama wanaenjoy tuendelee.
Umeipenda hiyo eh?
Hiyo namna ni gani? Yaani watu washaamua kufanya vitu vyao, mtajua nyinyi.
Na inaonyesha wewe umesha kufanya naye kazi.
Mtaenda mwende. Yeah.
Mna ngoma.
Tuna ngoma nyingi sana mimi na S2Kizzy. Tumefanya kazi toka akiwa kule Kinondoni.
Switch ama
Achana na Switch, sijuzi Kinondoni.
na okay.
Zamani sana nimefika da producer ambaye nimefanya naye wa kwanza, yani kwenye wale maproducer wa kwanza wa kwanza ambao nimefanya nao da.
Ya kwanza ilikuwa ni
S2Kizzy ni mmoja wapo.
Sasa swali, kwa nini jana hujaja kumsupport?
Nimemsupport pia kwenye vingi na yeye mwenyewe I'm sure he's okay with it.
Mbona kama anakupa swali, kwa nini hujaja?
Sasa eti kwa nini ujaja?
Huko aliko au?
Nimealikwa, nilikuwa tu maybe sina afya. Wewe sijui yani kuna namna gani. Alafu mimi sijapenda ulivyonibalabisha hapo uliuliza hili swali. I'm not happy about it.
Anasikiliza, umemtupa mwanao.
No, siwezi kumtupa S2Kizzy. Yani anajua, of course, anajua yani.
Utamuhitaji.
Yani ni mmoja wa watu ambao I'm very proud of him.
Sawa, Jux naye alikuwepo. Na Jux nilimuuliza maana Enjoy na yenyewe ilifanya vizuri kabla hii Honey haijaja kukaa namba 1, Enjoy ndio imetamba. Na pale ilikuwa ikipigwa inarudiwa zaidi ya mara moja.
Yeah.
Na kuna muda Diamond na Jux waliperform hiyo Enjoy.
Noma.
Oi, hey, ule uwanja.
Ya moto.
Ilikuwa ni noma zaidi. Jux, hongera, umekaa trending muda mrefu mwanangu.
Yeah. Bless. Fresh.
Switch ndo amekutoa kwenye trending.
Yeah, unajua anafanya mziki mzuri pia. Na nadhani unajua kila kwenye mziki kila mtu ana nafasi yake na nini. So it's a good thing mziki umechangamka, mimi napenda.
Okay.
Yeah.
Made video inakuja hivi karibuni na amesema baada ya hili video, ni kweli ama imekaje?
Yeah, of course, ingekuwa tuitoe, lakini unajua leo siku kubwa, siku ya Zombie. Zombie ni producer ambaye binafsi mimi namheshimu sana, anaheshimika pia kwenye industry, kafanya vitu vikubwa sana. So lazima tumwachie nafasi, lakini Enjoy by next week watu wataiona.
Enjoying inafanya vizuri, mimi nimeisikia sana. Ina vitu vingine vikubwa ambavyo imefanya ambavyo watu hawajui.
Yeah, imefanya ina numbers nyingi, kuna platforms tofauti tofauti, kuna TikTok ina record kubwa sana. I think kesho nitapost, lakini nasema naweza kusema ni moja ya nyimbo ambayo imeweka record kubwa, kwa sababu hata distributors wangu waliniambia walikuwa hawajawahi kuona kwa muda mfupi hizo numbers. Nitapost kesho views, kujua kuna TikTok kuna views afu kuna videos. Video nadhani sasa hivi zimeshafika hadi milioni 1 na kitu, ukiamua uziungeunge. Sasa views kesho nitapost. Crazy. Huko ma Spotify, mawapi, YouTube sasa hivi inakaribia milioni 7 na audio. So yeah.
Hilo dude jipya na Diamond mnatarajia kutoa lini?
Anytime. Enjoy bado inatudai, Enjoy bado mbichi. So anytime uko mbele tuta nini. At the end of the day ni kuwapa burudani na kufanya kitu kizuri. Alafu imeonekana kama si mara mwisho tumefanya ngoma ya Sugua miaka 4 iliyopita. Tumekuja kufanya hii pia. So I mean mashabiki pia wanapenda chemistry tukikutana kwenye muziki inavyokuwa, kwa sababu hii imekuwa zaidi ya Sugua. So it's good. So inaofuata I hope itakuwa zaidi pia.
Diamond ameniambia kwamba ni ushindani na uchangamshaji kwenye game. Wanaoamini ya kwamba labda itatengeneza tofauti kati yako wewe na Marioo na Alikiba kwa huu ushindani, unawaambiaje?
Hamna cha kuambia kwa sababu kikweli game imechangamka. Alichofanya Nasibu, kuna vitu yani ile unajua kuna kipindi ilikuwa mpira, hata mpira kulikuwa na upinzani na maneno. Game inapendeza hiyo hivyo. Ilikuwa mziki umelala sana. Sasa hivi at least unaona kabisa macho yako kwetu. Hii ni advantage kwa kila mtu. Kwa hiyo it's a good thing kwa kweli. Yani mimi napenda iwe hivi zaidi. Watu tufanye mziki lakini vitu visiwe personal sana, lakini katika ushindani unatakiwa uwepo. Kwa sababu hata mpira una ushindani, basket ina ushindani. Yani everything ambacho kina maendeleo lazima kiwe na ushindani. Kwa hiyo it's a good thing.
Hauna shida na Alikiba wala Marioo?
No, sina shida na mtu yoyote.
Nice bana, enjoy mwanangu. Yeah, mmemsikia? Hana shida, hana noma, ila anapenda game ilivyochangamka.
Game imechangamka toka jana usiku kama mnafuatilia.
Moto.
Kabla ya haya yote, Diamond aliingia mtandaoni akakiamsha. Alikiba naye hakupoa. Kwa wale ambao iliwapita kwa haraka haraka, Diamond alikuwa anaandika kwa mafumbo kidogo, lakini ilijulikanika ni nani anamlenga. Alianza akasema, asa Malkia wewe umewekeza kwenye alianza na hii hapa, halafu Malkia, okay, sorry.
Alianza na ya Zuchu.
Ya Zuchu eh?
Yeah.
Uh-huh.
Sasa sijui, ngoja niangalie, lakini alianza na ya Zuchu kwamba Zuchu alivyoingia tu namba 1 pale. Ngoja, let me check it out. I don't know if bado itakuwa ipo, lakini yani Zuchu ile alivyoingia tu namba 1 on trending akasema kwamba wamerisiti mtihani, akimaanisha Alikiba na Mario, lakini bado wameshindwa
Yeah.
Wamefeli, yes, of course.
na Zuchu, na ndo hapo sasa Ali naona akaamua kujibu.
Kujibu. Sasa yeye Ali kabla ya hapo alimwambia hivi, asa Malkia wewe umewekeza kwenye production gani wakati video yangu moja ni sawa na video zako 20?
Na hiyo ni jibu la Alikiba, ambao Alikiba alisema kwamba Diamond, instead of focusing on other people, yani kwamba kama alimaanisha kwamba Diamond anakandamiza watu, ni bora angefocus kwenye kuwekeza huko ili aendelee, asiumize na wengine.
Alikiba. Yes, alimwambia hivi.
Ya.
Ngoja nisome kwa niaba. Alikiba alimwambia hivi, alafu umepata nafasi itumie vizuri mdogo wangu, hela unazowekeza kuleta figisu kwenye mitikasi ya wenzio, ungeenda hata vocal training na kuunda a good production team ili uache wivu na kukandamiza. Sema najua unaikubali sana sumu. Kuna hii love song isikilize, kali sana. Umeona eh?
Yeah.
Ndo akaja sasa hapa Nasibu akamwambia, wakati video yangu moja ni sawa na video zako 20, audio yangu moja ni sawa na audio zako 20. Tatizo unaokaa nao hawakuambii ukweli, wanakudanganya, na ndio maana nimekukuta kwenye muziki na nimekupita kila kitu, kimauzo, kituzo, kifollowers, subscribers, viewers, listeners, kibei za show, kimaendeleo, kiufupi kila kitu. Akataja hadi Bebes. Akasema kibebes pia usiongee, maana habari yangu hadi na Amina nadhani unayo. Miaka karibia 20 kwenye muziki, lakini hadi leo hii bara la Afrika umeishia kufanya show East Africa tu. Tena East Africa yenyewe kuna nchi haujawahi kufanya show. Halafu hiyo tabia ya kujidanganya eti una vocal ndio inakufelisha, maana wewe sio vocalist, wewe ni mbanapua. Vocalist ni mtu kama Barnaba ama Damian Soul, kawasikilize. Wekeza kwenye ubunifu na strategies nzuri za promotion itakusaidia. Wewe unabana pua na mambo ya kubinyabinya pua ndo nchi zingine hawayataki. Wanataka ubunifu wa kweli. Mtu kama Burna Boy na Davido ni somo tosha, kajifunze. Na hapa unatakiwa unishukuru, maana ndio tegemezi lako pekee lililobakia kwenye kukuboost walau kuongelewa unapotaka kufanya promotion.
Yeah, okay.
Akacheka. Alikuja tena akaandika mengine mengi. Kama utakumbuka Frida pia naye Alikiba alijibu akasema, sema Quavo mdhaifu sana. Tupate tuwili tutatu na marafiki, interview kadhaa na XXL
Hiyo ndo nadhani hiyo ilikuwa ni kabla ya Diamond kuendelea kujibu.
kwenda kujibu eh. Roy na kufukuta kutwa Insta story, alafu inabidi uzoee kuhusu ngoma mfululu kali, otherwise roho yako chafu itakutia stress, siku uje ku overdose. Nataka kusikia tena Diamond aliandika nini?
So tuende kwenye interview sasa. Ehe.
Sasa baada ya hii michafuko yote nikampata kwenye interview ambapo nikamuuliza, kwanza nilimuuliza kuhusiana na mengi na hata wimbo kufanya vizuri, alafu yakaja haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao.
Shwari.
Bwana, hongereni sana.
Shukrani sana.
Video haijaja na ulisema kwamba umejiandaa kwa ajili ya kushuti na baada ya hili itatoka video. Unawaambiaje video imeshutiwa?
Video ishashutiwa lakini tuliona tusidistract siku ya Zombie, tuiache shine siku yake ndio vizuri, afu si video itafuata. Yeah.
Ulikuwa kuna kitu ulikuwa unawaambia sana mashabiki kuhusiana na kutarget soko la nje, hasa wanavyoiona enjoying, watu wanakosoa, lakini wewe unajua nini ulikuwa unafanya. Unawaambiaje kwenye hilo?
Unajua mashabiki wetu wa nyumbani wanapenda sana tukitoa nyimbo zenye maneno ya kuzungumza ambayo watayatumia either kwenye party au kwenye mahusiano. Kwa bahati mbaya hayo maneno wanapenda kwa Kiswahili. Ukiweka maneno nje watu hawaelewi. Kwa hiyo inabidi nje wanapenda nyimbo za vionjo, kwa sisi tunaimba Kiswahili. Ukitaka nyimbo ya kimataifa, either uimbe Kizungu au weke vionjo. My baby nimeimba kwa Kizungu, ndio maana unaona Nigeria imekaa namba 1 pale na sehemu zingine. Shu ilikuwa ni nyimbo ya vibe, ndio maana unaona wacheza wazungu wengi, alafu enjoy nyimbo wa Tanzania. Kwa kila sehemu nyimbo na sehemu yake. Sasa mashabiki wakati mwingine ndio wanavunjaga. Shwari.
Bwana, hongereni sana.
Shukrani sana.
Video haijaja.
Muziki waache wajaribu vitu tofauti.
Ukiangalia ile challenge za shoe, wazungu watupu. Wazungu, yani ni Wachina, unajua hivyo. Kwa hiyo ina maana ningesikiliza watu, ile nyimbo ningekatia tamaa. Sasa hivi inazidi kupiki, imewekwa kama international piano, unajua hivyo. Lakini ukiangalia huko nyumbani nyimbo zetu sio tunazipenda. Unaona kwa mfano kama nyimbo tumeachana lei, ambie siye mbwa kawao paka, wajifunze zungumza kwa mipaka, demu wake akufosi washanapa, shobo zake mwenyewe kaita. Wanataka maneno kama hayo. Sasa maneno kama hayo hata nikiimba mazuri, ila kwa watu wa nje hawezi kuelewa. Kwa hiyo nje nataka chuku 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 chuku. Ai, ndio unakuta tiki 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 tiki. Na mimi nimekazana malungu wale kama wazungu mnacheza malungu mpaka mkome, ndio hivyo.
Sawa, uliahidi trending kwa
Ukiangalia hata nyimbo zangu nyingi za kimataifa kana nazitoa, Bongo zilipondwa. Wakati natoa Nana ikukubalika, Mary You ikukubalika. Hata Jeje walikuwa wacheka msuruali tu, walikuwa na huo msuruali, yani unajua hivyo. Nyimbo nyingi sana. Kwa hiyo wakati mwingine kuna dunia nyingine zina nyimbo zao ambao sisi wanamuziki wao kazi yetu ni kufikiria na kufanya research, tukaona okay, ngoja tutoe nyimbo hii ili tukawakilishe nchi yetu. Kwa hiyo I'm so proud of kila mwanamuziki. Of course wanamuziki wengine tunazinguana, lakini nothing serious. To me it's not serious. Tunachaluana, ile game ilikuwa imelala sana. Lazima tuamshe. Na sasa naona game imeamka. Anga kama show ya Zombie leo imejaa. Sikumbuki mara mwisho show kuja hivi lini. Lakini kwa sababu kuchaluana na nini, and shout out to everybody, kila mtu nyimbo zake alizotoa ni nzuri, ni kali na tunazipenda zote.
Sawa, neno langu moja, Zuchu ametoa trending enjoy.
Wakati tunatoa nyimbo tulisema ni sisi na watu tunaheshimiana nao na familia yetu. Ndio tulisema hivyo. Hebu akaipitia ile posti. Na ndio maana unaona yani Tendi bado ipo kwenye familia. Tendi iko kwenye family, unaelewa eh? Na tulisema mwanzo, bana jamani, tukiingia trend hapa tutakaa mpaka mwakani mwezi wa kwanza. Jux kanishauri kasema tu break mpaka mwakani Disemba kwa sababu tuna mashine nyingine tunaiachia tena na Jux ujue.
Na Jux wewe.
Ushaelewa kwa pakiti. Kwa hiyo mpaka Disemba mwakani. Na tukasema pale tutawaachia familia zetu, watu washindana nao. Of course hiyo sio for fun, hiyo ya ukweli.
Msikie tambo hizo.
Mondi tena anazipenda na anazieza.
Anaitwa Chibu. Na jana alikuwa anamzuka na vibe sana kuzungumza. Na hata wakati namfuata, yani hakukuwa, yani unajua unamfuata, kuna raha ukiwa unamfuata msanii kwa ajili ya kufanya naye interview, afu kamkuta naye amejiandaa na kusubiri.
Yeah.
Kwa hiyo unachokienda kukihoji unapata jibu hata zaidi ya kile ambacho ulikuwa unategemea.
Sema game imechangamka kweli.
Of course.
Sana.
Kuna raha fulani hivi unavyosikia huku huku na huku na huku na huku. Japokuwa yani kuingia katikati ya hawa wawili na uzungumzike ni pazito.
Kwa nini?
Lakini game imetrend, yani iko fresh. Kelele yao ni kubwa sana. Hata kwenye media yani ni kelele yao, ni kelele yao, Ali Diamond, Ali Diamond.
Kwa miaka mingi sana ni kama game ya Messi na Ronaldo.
Lakini kuna kipindi ikipoaga tunaweza kufocus na wasanii wengine.
Kwa tuacha watulie tu.
Hata sasa hawezi kutulia, labda na wasanii wengine wachanganyikiwe pia. Lakini yani hawezi sio kwamba wao ni wazima wale.
Umesikia jibu la naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Mwana FA kuhusiana na hii issue ya hawa wawili?
Kasema
Kuna mtu alimtaja akamwambia baba kwanza kaamua ule ugomvi, Diamond kaenda mbali sana. Imeniuma sana mtu anatoka kwenye vita vya sanaa mpaka familia. Hii ni haki kweli? Utakumbuka pale aliongea issue ya Amina, mke wa Alikiba.
Amina mke wa Alikiba.
Sasa
kwani kuambiwa ame overdose ni mchezo? Hivi watu vita ikitokea vita usipange silaha.
usimchagulie mwenzio silaha, of course.
No, ishi nalo.
Ehe, naibu waziri akasemaje?
Naibu waziri akasema tulia muziki uchangamke master.
Ehe, imeisha hiyo.
Jibu imeisha hiyo.
Isha hiyo.
Kutoka wizarani.
Sasa naweza nikajibu kwa niaba ya ama ni la kwake binafsi.
Babu akiongea naibu waziri sasa hivi ni kutoka wizarani. Imeisha hiyo. Kae kaa watu.
Kaweka hivyo kwa imeenda hivyo. Lakini pia nimeona hata record label zao na pia kama zimefurahia. Kwa sababu kwenye ukurasa wa Kings kama lisali moja lililopita waliandika hivi, okay, tukubaliane basi tutoe darasa la vocal na kuimba vizuri, nyie mtoe darasa la strategies. Maana msingi wa kwanza ni kuimba kwa kubana pua vizuri, alafu ndo zinakuja strategies.
Sema moja ya vitu ambavyo mi bado havijanikaa sawa, afu vimenishangaza na kunishtusha ni ya Ommy Dimpoz.
Strategy.
Yani I didn't expect him.
Mimi nimetamani sana. Ommy Dimpoz alikuwepo jana kwenye event.
Yani
Yaani asilimia kubwa ambao nimewaona pale ni wale wale ambao walikuwepo kwenye event ya Zombie. So I think maybe ile ilikuwa ni after party.
Ile asubuhi ile.
Na ile asubuhi, kwa sababu mimi bahati mbaya asubuhi ndo niliingia kulala, nitaifuatilia vizuri nijue Yaani Ommy Dimpoz zaidi wakati anaenda hadi pale alikuwa anajua kabisa hapa naenda kwa fulani, nani alimuita pale, ni Jux.
Afu pale kwa Jux pale.
Lakini pale ni nyumbani kwa Jux.
Kwa Jux, yes.
Ni kwa Jux, kwa Diamond. Ni kwa Jux.
Kwa Jux.
Kweli?
Ile palivyokaa kaa hivi nilivokazania sijui.
Hapa sio kwa Diamond, hapa ni nyumbani kwa Diamond bwana.
I don't think so. I think hapo ni kwa Jux.
I'm telling you. I'm telling you, mimi kwa Jux nimeenda.
Lakini wewe umeshangaa kwa sababu gani Ommy Dimpoz? Kwa sababu yeye kuwepo pale.
Yani I thought vita ya Diamond and Ommy is so big.
Hapa ni nyumbani kwa Diamond, I'm telling you.
Hapa. Kwa kumbe alienda hadi kwa Diamond huyo.
Na ndo najiuliza yani alivyokuwa anaenda yani ina maana walikuwa tayari na Diamond walishaongea pale ama vipi?
Hapa kwa Diamond kweli.
Lakini kama sijakosea, kwenye mwaka mmoja wa Manara TV Diamond na Ommy Dimpoz walikutana na walisalimiana.
Walisalimiana. Yeah.
Yes. Na kuna hiyo namna pia, hata kuna interview nilifanya na Ommy Dimpoz, alisema jinsi ambavyo hana noma yani na Diamond.
Hivi aliombaga msamaha?
Nani sasa atakiwa kumwomba mzee msamaha? Ommy aliombaga, aliweka wazi nafikiri.
Oh. Aliomba msamaha eh? And then it's okay.
Aliweka vizuri.
Aliweka tu vizuri kukosea kibinadamu na vitu kama hivyo.
Kwa sababu lile kosa lake alikuwa dogo kwa kweli.
Unajua naye alikosewa vipi sasa? Si ndio wewe
Jaji Frida.
Lakini ndo sema vita ya mama naomba niangushie pale.
ndio umesema tusichaguliane silaha.
Sitaki mimi.
Yeah, lakini kuna time mnakuwa mnabadilika kimtazamo.
I love it. Kwa sababu waliwahi kuwa karibu sana, tuliwahi kuwapenda sana pamoja, washikaji na nini, wakatengana.
Yeah. Yeah. Yeah, nadhani ile ya jana, anyway, labda kwa sababu mimi nawafuatilia sana, nimeanza kuona. So hii ya leo Dimpoz na Diamond wakicheza pamoja na nini na Abdukiba, and Dimpoz na Diamond kuwepo pale pamoja haikuwa imenishtua.
Kweli?
Mimi ilinishtua japokuwa nilionaga ile
Hata mimi tena kumuona kaenda nyumbani kwake kabisa, yani tena kwenye issue kama ile, yani ungesema labda kuna official party kaalikwa nini, lakini ile ni after party tu kwenda, yani kidogo ina maana
Yeah.
inashtua.
inahitaji ushikaji. Pale huwezi kwenda wewe hujaitwa, sasa utakuwa unless wewe unafahamiana nao
Ile ndugu yangu inashtua, inashtua.
Na mwanzoni wakati kama ukifuatilia vizuri, mara nyingi wasanii kama wawili wakiwa hawapatani, kama wamealikwa kwenye event moja hawawezi kwenda wote wawili.
kabisa.
So ataenda msanii mmoja tu. Ndio maana unaweza kuona kuna wakati Diamond alikuwa anatokea sana kwenye events, Ommy Dimpoz ulikuwa huwezi kumuona. Au Kiba huwezi kumuona ameingia. Lakini nilivyoanza kuona Dimpoz na Diamond wameweza kwenda kwenye event moja, nikajua haina noma.
Walikuwa kwanza kwenye roundup ile tuliona zile video za Dubai, lakini hatukuwaona pamoja, ambazo zile video ambazo pia Hamisa alikuwepo.
Walikuwa kwenye the same party yani.
Kama walikuwa kwenye same party.
Yeah.
So now wameenda hadi nyumba. Sema kaa vizuri.
Nani Ommy Dimpoz?
Wote tu wakae vizuri. Bana kama mshai kugombanaga serious hivyo, hebu kaeni vizuri.
Na walikuwa washikaji kinoma noma yani, you know?
Lakini si kinoma sana sana enzi zile za me and you.
Kinoma noma. Kinoma noma. Hata kuna wakati Diamond alishawahi kusema kwamba bana mimi yani sikumbuki kama ataweka kauli yake vizuri, lakini alisema ni kama yani design, yani hata kama yakishindwa, yani anaamini game akimwachia Ommy Dimpoz itakuwa kwenye mikono salama.
Wow, that's very nice.
Kitambo sana alisema.
Sasa hivi sijui vipi. Bado kauli ipo kweli.
Alishawahi kuitoa hiyo.
Noma.
Sema imetisha zaidi kumwona Diamond akicheza Sumu.
Comments zikawa 37,522.
Hadi dadi anasikumbuka.
Mimi siwapendi nyinyi, mna ubaya. Mna ubaya sana.
Hujapenda kuona Sumu, Diamond akicheza Sumu?
Mimi nimeenjoy sana.
Mimi pia.
Anyway, mimi napendaga bana, mimi napendaga amani anyway.
Unahisi Alikiba anaweza akacheza Enjoy au atakuwa anacheza kwa siri siri?
Anaweza. Kwani Alikiba kuna wakati alicheza ngoma ya Zuchu? Alikuwa Marekani, alikuwa Marekani nadhani, alikuwa wapi?
Sukari. Kuna wimbo wa Mbosso Zuchu.
Alikuwa kama jikoni hivi nini kwenye open kitchen moja ya kibabe mbele mbele yao. Nadhani aliimba kama sio ngoma ya Mbosso ni ya Zuchu, lakini ilikuwa ni ya WCB.
Ali, alafu alishai kusema pia anampenda boss.
Alikiba.
Yaani sema hajawahi kwenda kwa Diamond.
Japo watu walisemaga
Diamond kashampost post sana Ali na nyimbo zake.
ndo nawaza ataweza kweli kuwa anacheza Enjoy yule. Au shu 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 shu.
We.
Alikiba mkuta kwenye shu.
Sema kuna namna wanasikilizana. Inabidi usikilize.
Lakini lolote linawezekana. Umeona jinsi ambavyo Diamond alikuwa anacheza na Abdukiba, kuna saa mpaka anamtandika mgongoni hivi, yani you know, ni connection fulani hivi ambao sio ya kuotea.
Alafu hata I feel you. Hata kwenye posti ya Abdukiba akati ameiposti Diamond aliandika, nadhani ile itakuwa nini, Lazima kuna ukaribu yani.
Alicomment vizuri sana yani.
My brother since day one, vijana wa Chizo Masiso, sijui ni nani huyo, lakini itakuwa ni wana ukaribu wa muda mrefu.
Ukumbuki enzi zile kati Diamond anakuja yani kwenye game na Abdukiba, ukumbuki?
Walikuwa karibu eh? Mimi sikumbuki.
Walikuwa karibu.
Hadi wakatoa ile Kigoma nini ile nini?
Lekadutigita.
Yes.
Ah, mimi sikuwahi kujua kwamba walikuwa karibu.
Walikuwa karibu, sema picha zao ndo nadra. Kitambo.
Basi itakuwa wamepatana.
Birthday yako lini?
Hello. Tarehe 4.
Kapime na umri nao.
Bana, hiyo ni page number 1 na video Vidox. Hapa ni Amplify, yani Clouds FM. Tunasikika kutokea 88.5. Habari zenu Morogoro tunazo 88.7. Millard Ayo na Frida Amani. Tunarudi kwa ajili ya page number 2.